Kuna siku nilisikia kauli kwamba magari ya umeme yatakuja Tanzania. Sasa kwa mara ya kwanza gari ya umeme hii hapa. Gibson, City of Waga.
Shwari. Habari ya kwako?
Salama brother.
Niko poa we.
Hongera sana.
Asante.
Na kuonaga kwenye picha na video.
Haya.
Final huko hapa.
Tupo na gari ya.
Gari ya umeme kwa mara ya kwanza. Hongera sana.
Asante sana.
Kubwa sana hii.
Tunashukuru na kazi ndo imeanza.
Ni kweli hii gari ya umeme?
Hii ni ya umeme na ina features nyingi ambazo ni za kitofauti, lakini na gari yenyewe ni ya kitofauti kama tunavyoona.
Yeah. Kwa nini gari ya kwanza imekuwa kitofauti hivi?
Kwa sababu Waga Motion tulikuwa tuna wahimiza Watanzania kufahamu kwamba wana uwezo wa kuwa na magari ya umeme, lakini watu wengi wakawa hawaamini. Kwa hiyo kuna ambao wamepata magari private, lakini kuna ambao wamepata magari ambao wataweza kupakia mpaka abiria, na kuna magari mengi kama haya yanakuja, ni mengi sana.
Okay. Kwa hiyo hili liko moja pekee kwa ajili ya sample au yani
Hata sasa hivi yako mengi, lakini yanaongezeka mengi zaidi.
kwa yaliyofika mezani mwako yako mengi.
Yako mengi na ambayo yanakuja zaidi ni mengi, na yote ni ya umeme, na yote tutayachaji hapa hapa Waga Motion.
Okay.
Yeah.
Naangalia ina hata unyama ule wa vijana wanasema fog light.
Inampa mtu features zile zile, kwa sababu watu wengi wanajiuliza magari ya umeme ni tofauti au ni kivipi. Mengi yanakuja ni modern, kwa hiyo kama hapo utapata fog light, utapata taa za dim na full, alafu utapata indicators pamoja na hazard, alafu utapata wiper moja kama ya Cybertruck. Sababu inakuwa ni moja tu ina wipe kutoka huku mpaka huku.
Hivi ya Cybertruck ni moja?
Ni moja tu.
Okay. Hivi zile Cybertruck inatembea kilomita ngapi?
Yeah, na ile inaenda mpaka kilomita 400 mpaka 500.
Okay. Hii ya umeme.
Ehe.
Yaani hapa imechajiwa.
Hapa tumetoka kuichaji.
Betri ziko nyuma, katikati, mbele.
Betri zipo nyuma na sehemu ya kuchajia ipo nyuma pale.
Hem, tuone maana mambo unasema mambo ya umeme. Teknolojia.
Teknolojia. So hii
Ah, okay, nafunguliwa kwa ndani. Sawa.
Na betri yake ipo hapa.
Ah, okay.
Na kwa sababu hapa tumefunga, hapa pana sehemu ya mota pamoja na sehemu ya control.
Yeah. Yeah.
Tuna betri zingine hapo.
Yeah.
Kwa hiyo zipo betri 12. Kwa hiyo tuna betri za kwanza hapo, alafu tuna betri za pili hapa.
12. Ah, okay.
Hizi hapa.
Ah. Kweli bana. Ila kwenye gari kuna betri kama hii moja.
Sawa.
Huku ziko nne na umesema ziko kwenye safu kadhaa. Sasa
Kwa safu ya kwanza 4, safu ya pili 4, safu ya tatu 4. Jumla ziko 12.
Hivi ngoja. Nataka nijue kwenye kuchaji hii inatumia muda gani kuchaji hii gari?
Kwa gari hii kwa chaja ndogo inatumia masaa 4 mpaka 6.
Okay. Yeah.
Yeah.
Na kuna kitu nilikiona Google akasema kuna kwa mfano hizi chaji wanazoziweka mbele, na nafikiri nimekuona mara nyingi ukiwa nazo.
Ndio.
Kwa mfano kama sasa hivi Waga Motion mna plani ya kuweka vituo ambapo mtu anaweza kuchaji.
Ndio.
Sasa mnaweka sehemu ambayo labda mtu kuna wanauza chakula, vinywaji, mtu labda atataka kukaa dakika 15. Kuna gharama zaidi kama nikitaka ichajiwe spidi zaidi, au kuna aina ya chaji ambayo inaweza kunifanya nikachaji gari ikajaa haraka? Hiyo imekaaje?
Kwa hiyo kwenye kuchaji magari ya umeme kunakuwa na chaja za aina tofauti. Kwanza tuna chaja ambazo ni slow, ambazo mara nyingi zinatumia AC, umeme wa nyumbani wa kawaida.
Ah, okay.
Alafu tuna fast charge ambazo zinatumia DC. Na slow charger ni kwamba ukichomeka kwenye gari kuna charge controller ambayo ndio inabadilisha umeme wa AC kuwa DC. Na charge za faster ukichomeka kwenye charging station moja kwa moja ina charge battery.
Okay.
Kwa hiyo inaweza kwenda kwa haraka zaidi.
Okay.
Na kuuliza gharama yake ni ukitaka kuchaji kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu na wewe una save muda, basi huo muda unao save lazima ulipie.
Ah.
Kwa hiyo kuna gharama kidogo tu inaongezeka kwa ajili ya kuchaji haraka, na kuna gharama inapungua kwa ajili ya kuchaji kwa muda mrefu.
Ah. Nimeona chaji hapa nyuma.
Hii gari inachajiwa hapo nyuma, na tufunike hapa.
Tuone chaji bana. Mambo bana. Mambo kwa ushahidi. Wewe ingia hapo mimi. Ewa. Mambo kwa ushahidi, eh?
Kwa hii chaji yake iko hapa, ambapo ni chaji hii hapa.
Okay.
Kwa hiyo Mara nyingi chaja kama hizi tunazitumia sehemu za kupaki ama sehemu za nyumbani. Kwa hiyo ili gari ambapo litakuwa linapaki pale ndo tutakuwa tuna charge hizi betri, au kama kuna sehemu atakuwa anasubiri wateja basi anaweza kuchaji pia.
Ah.
Yeah.
Naona kwa hizi ninyi mnaweza kwa mfano mtu imeharibika chaji yake, yaani gari ya umeme imeharibika, anaagiza nje au unafanyaje?
Waga Motion tuna supply electric vehicle supply equipment, yani vifaa vyote vinavyohusiana na magari ya umeme. Kwa hiyo kama unahitaji charger, unahitaji cable, unahitaji adapter ya kubadilisha charger moja kuwa aina nyingine, unahitaji kufungiwa mfumo wa kuchaji nyumbani, tunafunga.
Okay.
Unahitaji kufungiwa mfumo wa kuchaji ofisini, tunafunga. Au kama unataka wewe uanze kumiliki kituo cha kuchajia magari ya umeme, pia tunafunga. Kwa hiyo ni wewe kuamua kwamba kuhusu gari la umeme unachokihitaji, si tutakupa na kitakuwa cha kwako.
Okay. Mimi nataka tuingie ndani kule kwa dereva tuone.
Yeah.
Tuone hii gari bana. Gari na vitu gani kidogo special. Milango ni mingi, vioo vingi.
Yeah.
Sasa hapa tuko ndani. Kwanza nimependa interior design kiukweli. Very smart.
Yeah.
Very smart. Sasa najiuliza vitu ambavyo vimetengenezwa humu.
Na
Tukiangalia kwa mfano watu wanaweza kahisi kwamba uzito yani au material ni kama bajaji, sio, umenielewa?
Okay.
Kwa mtu ambaye anaona kwenye video.
Kwanza hii imekuja na features za kipekee kuanzia siti ni za leather.
Okay.
Kwa wateja wote ama watumiaji wote wa chombo watakuwa wanapata leather seats, lakini pia material ambazo zimetumika kutengeneza ni bati ngumu ambao uzito wake si mkubwa, lakini pia ni ngumu kiasi kwamba haziwezi kuliwa na kutu wala kupinda kama material zingine.
Okay. Ah, okay. Okay.
Lakini kikubwa kwenye hiki chombo cha usafiri ama gari hili ni imekuwa simple and clear, kwamba ukiingia kwenye gari unachojua hapa nina brake, hapa nina accelerator, hapa nina handbrake, hapa nina usukani, hapa nina sehemu ya kuwasha indicator kwenda kulia au kushoto, hapa nina sehemu ya kuwasha taa, either ile kumshtua mtu, ama naweza nikawasha beam ama nikawasha full, ama naweza nikageuza wipers.
Okay. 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 Yeah, okay. Full, okay.
Na hapa dashboard inaonyesha kila kitu. Alafu tuna sehemu ya radio na entertainment iko hapa, na ni kioo kutoka juu mpaka chini.
Kwa hiyo mpaka chini. Kwa hapa mtu anakula ngoma.
Hapa anakula ngoma vizuri kabisa,
Video kila kitu, sauti clear, anakula mziki.
kila kitu anakipata hapo na
Okay, sawa. Nataka kujua kwenye hii dashboard nini kina display? Yaani yule mtu ambaye hajui gari display ni yes, ajue nini kina display hapo.
ajui. Okay. Kwanza kitu cha muhimu ni kwenye kuiwasha, kuna hii safety button hapa ambapo ukifika ni lazima uitoe. Kwa hiyo ukishaitoa hii button kwamba
Piga moja nje hivi nikao nyama.
unapozima unaibonya alafu unaitoa.
Ah, okay.
Yes.
Hii ni ya nini? Yaani kuna handbrake alafu kuna hii. Umesema hii ni?
Hii ni kwa ajili ya safety kwa sababu hii ni gari ya umeme.
Ah, okay.
Kwa hiyo lazima ukizima gari udisconnect battery. Kwa hapo una disconnect battery kwamba hata aje mtu kuchezea hawezi kuiondoa ama kufanya kitu tofauti na hicho.
Ah, okay. Okay. Ah, okay.
Baada ya hapo tutaiwasha. Ukishawasha hapa inachoonyesha ni baa za chaji.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama hapa baa zinaonyesha zimejaa na inaonyesha volt ya battery.
Ziko full, okay.
Alafu inaonyesha imeenda kilomita ngapi mpaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo kama hapa imeenda kilomita 73.
Mpaka sasa hivi, okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuja ni 0 kilomita.
Na bado iko sawa.
Yes, kwa hiyo hapa tumetembea kilomita 73 toka gari itengenezwe, na inakuonyesha speed ambayo unaweza kwenda hapa.
Okay. Ah, okay. Na inaenda mpaka spidi ngapi kwa hii?
Basi. Kwa sababu hii ni ya utalii inaenda mwisho wa 50. Yes, unahitaji kwenda taratibu, alafu unahitaji kuweza kuona nje.
Okay. Watu waendelee kwa. Nimeona ni vioo yote.
Lengo ni kwa ajili ya kufanya utalii wa hapa ndani.
Kwa mfano unataka kufanya utalii wa Dar es Salaam, kama kwa wale waliosafiri, ukifika New York, ukifika Beijing, kuna yale magari ambayo unapanda juu kule ili uweze kuona mji.
Kuona nje.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Dar es Salaam utakuwa una uwezo wa kuona mji, kuitalii Dar es Salaam nzima ukiwa ndani ya gari yenye vioo ya umeme.
Dar nzima. Kitu gani exclusive Wagamotion mmekiona? Sema kabisa yes. Hichi ni gari. Ndio kijue.
Kitu cha muhimu ni ukiwa Tanzania kuagiza gari ya umeme siwe stress. Kwa hiyo Wagamotion tunaweza kusaidia ukaagiza gari. Ikifika nyumbani kwako tutakufungia sehemu ya kuchajia nyumbani. Lakini pia Wagamotion tunajenga vituo vya kuchaji magari ya umeme Tanzania nzima. Kwa hiyo ukiwa na gari yako unataka kwenda mkoa wowote, una uwezo wa kwenda na ukachaji gari yako na ukaendelea kuitumia.
Tanzania nzima.
Lakini cha mwisho ni kwamba Wagamotion tunaweza kukupa spare za magari na spare za sehemu za kuchajia magari yako. Kwa kitu chochote kwenye gari ya umeme huhitaji kupata stress. Stress unatupa sisi. Sisi ndio watu wa kubeba stress yako ya magari ya umeme. Yeah.
Ushazunguka na magari ya umeme mengi nje, umeyaona. Hivi ni kweli tunachokipata kwenye gari ya mafuta ndo tunakipata kwenye gari ya umeme?
Kwenye gari ya umeme unapata zaidi, kwa sababu gari ya umeme kwanza inakupunguzia gharama za kufanya service ya gari. Haina engine. Kwa hiyo ubadilishi oili, hamna kifaa kwenye engine kitakufa. Sehemu zinazo move ni moja tu. Gari hii ina betri, ina mota.
Basi. Basi.
Mota ndo inasukuma gari. Kitu pekee utafanya service, utajaza maji ya wiper ili usafishe kioo chako. Na service ndogo ndogo kwenye betri, kwa sababu ni lazima baada ya muda mtaalamu wa betri angalie kama betri zimebalance na kama zina changamoto arekebishe kabla haijafa. Hivyo, lakini performance yake iko vizuri sana na speed yake pia nyingi zina uwezo wa kwenda speed kubwa sana. Na unatumia fedha ndogo kuchaji kuliko ile fedha ambayo ungetumia kununua mafuta. Kwa hiyo bado kama mtu ambaye unawaza pesa, gari ya umeme itakusevia pesa zako nyingi.
Tupe simplicity ya umeme labda wa kiasi gani mtu anaweza akautumia kwenye kuchaji gari.
Sasa inategemea aina za magari. Kuna gari kama Boma electric vehicle inaenda kilomita 200, unachaji kwa umeme wa shilingi 6,667. Alafu kuna gari kama Dayun ambayo inaenda kilomita 300, unachaji kwa umeme wa shilingi 17,400. Kwa hiyo inategemea size ya betri ndio itakayoamua utumie unit ngapi kwa ajili ya kuchaji.
Abiria, funga mkanda wako hapa, tunafunga mikanda namna hii, alafu kwenye kila siti kuna mikanda mitatu, na maana siti moja inakaa watu watatu. Kwa hiyo watu watatu mara 1 2 3 4 5 6 7, 7 mara 3 21. Hii gari unapanda watu 21. So, abiria kwanza kule mlango ule, mlango mwingine huu na mwingine anakaa katikati. Kwa hivi ndivyo ambavyo watu wanaweza kuenjoy na gari hii bana. Gari ni ya umeme.